Qala an-Nawawi, akasema Imamu an-Nawawi, qala ashabuna, wamesema watu wetu. Imamu an-Nawawi akisema wamesema watu wetu, watu gani? Wa Kishafi yani. Imamu an-Nawawi ni katika mtu wa Kishafi. Kwa akisema wamesema watu wetu, anakusudia watu wa Kishafi. Qala ashabuna, anasema wamesema watu wetu, wa innama, na hakika si vinginevyo, istuhibba, inapendezeshwa, lilmutabi'i, kwa yule anayefuata adhana, an yakula, aseme, mithla almuadhina, mfano wa muadhini anavyosema, fi ghairi hayya ala tai, lakini kinyume na zile hayya ala mbili. Kwa hiyo katika hiyo fayadullu ala ridhahu. Kwa sababu gani? Kwamba yale maneno ya nyuma anasema kama asemavyo. Kwa nini useme kama asemavyo? Imamu anasema watu wake wanasema kwamba unasema kama wanavyosema, hii ni ishara kwamba umeridhika na yale. Allahu akbar, Allah mkubwa, na usema kweli Allah mkubwa, na wewe unakiri vile vile, sawa? Kwamba umeridhika na yale, ndio mfumo wenyewe ulivyo. Sio ashhadu an la ilaha illallah na wewe unasema shahada, maana au umekubwa na wewe unakariri, maana kwamba umeridhika kweli na hilo. Lakini sasa kwenye hayya ala taini husemi vile vile. Tupo nasema bi ghairi hayya ala taini. Kwa nini? Yadullu fayadullu ala ridhahu, hichi kitu cha kuitikia kama anavyofanya mwadhini inaonyeshea, inafahamisha ala ridhahu bihi, juu ya kuridhika kwake, bihi, na huyo muadhini anavyoadhini. Muwafiqatuhu, yani anaafikiana naye, ala dhalika, kwenye hilo anakubaliana naye, ndio maana akisema ni afanya vile vile. Amma alhayya alata, ama kwenye zile hayya alata, zile hayya ala zile, ile faduau ule ni wito wa kumwita mtu kwenye nini? Sala. Hayya ala sala ni njoo kwenye sala, hayya ala alfala njoo kwenye falahi, kwenye mafanikio. Ule ni wito sasa. Ndio maana ule hataki kusema kama vile anasema ile fadua ni wito ila salati, wa kuita mtu kuja swala. Wa hadha, na hili la kwamba wewe sasa waitwa njoo huku, la yaliku, haliendani, bighairi almuadhdhin, kulisema kinyume na muadhini tu ndio anayefaa kusema lile. Aliyokuwa si muadhini, la yaliku, hailingani kuyasema yale isipokuwa bighairi almuadhinu peke yake ndio inayolingana kuita njoo. Sasa wewe akuita njoo na wewe unamwambia na wewe njoo huko vipi? Manake hayya ala sala, njoo kwenye kusali, na wewe itika hayya ala sala, na wewe njoo huko kwenye sala vipi? Ile haiendani na kwamba mtu aitikie vile, itakuwa ina maana sasa ni kubishana. Yeye akuita njoo na wewe anaambia njoo. Kwa hiyo pale hailingani kusema vile vile, ila inalingana kuleta kalima nyingine inayoendana na lile neno la kuitwa wewe. Kwa maana hiyo basi hailingani bighairi almuadhini, kinyume na muadhini tu. Kwa maana hiyo fastuhibba, ndio maana imependezeshwa lilmutabi'i, kwa yule afuataye adhana, dhikrun akhar, ye kuna adhkari nyingine yaseme. Fakana, kwa hiyo hapo inakuwa la haula wala quwwata illa billahi, hiyo ndio inakuwa iliyokuwa inalingana na hapo. Kwa nini? Li'annahu, kwa sababu la haula, hakuna ujanja, mtu hana hila. Usije ukajiona sha umfika huko msikitini ukajiona kwamba umekuwa mjanja sana wa kumpiga piga chenga ibilisi mpaka umefika wa ujanja wako. Hakuna haula, wala si kwamba una nguvu nyingi umempiga pumba ukafika kule. Illa billah. Maneno haya ni tafwidhu, li'annahu tafwidhu mahdhun. Kwenye la haula ni tafwidhun mahdhu, ni kujitupa kwa Allah moja kwa moja. Tafwidhu yani kuegemea, ndio ile wa ufawidhu amri ila Allah, yani namtegemenezea, namuachia jambo langu nani? Allah. Kwa hiyo ni tafwidhu kwamba ule kile kitendo cha kuja uko unakoniita mimi naitegemeza wapi? Kwa Allah, kwamba huko kuja huko na kutokuja, anayekuja anakuja kwa nini? Kwa haula na quwwata ya nani?
Ya Allah. Kwa nguvu zangu mie unaweza ukaadhini hata mara 50 na nsije huko, kwa sababu nyingi tu, sawa eh? Kwa pale neno linaloendana na ile jibu lake ni tafwidhu, kalimatu tafwidhu, yani hakuna ujanja, hakuna nguvu ya kuitikia wito huo kuja huko, ila mtu kuja huko na huko ni kuwafikishwa na nani? Allah. Kwa pale na maana unamtupia Allah mzigo ule kwamba waegemea kwake, yeye ndiye akujalie kuweza kuitikia ule wito. Siku muita muadhini ukamwambia na wewe njoo huko kwenye sala vile vile, wakati huko kwako hakuna sala, japo utasala pekee ipo, lakini si ya kuitana huko kwako. Ni tafwidhu mahdhu, yani ni kule kuliegemeza jambo kwa Mwenyezi Mungu mahdhu, moja kwa moja ila Allah Taala, kuliegemeza kwa Allah mtukufu. Wa thabata fi sahihaini, imethibiti katika sahihi mbili, yani Bukhari na Muslim, hadithi an Abi Musa al-Ash'ari, kutoka kwa Abi Musa al-Ash'ari anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani yake akasema, la haula wala quwwata illa billahi. Hii la haula wala quwwata illa billahi kanzun min kunuzil janna, ni hazina miongoni mwa hazina za peponi. La haula wala quwwata illa billah, hii ni kanzun min kunuzil janna, ni hazina miongoni mwa hazina za peponi. Na katika adhkari moja kubwa sana, Nabii Ibrahim alayhi salam, inasemekana kwa mujibu wa riwaya, alipotiwa kwenye moto, adhkari yake ilikuwa ni la haula wala quwwata illa billah, moto ukawa baridi, haukumuunguza. Qala ashabuna, wamesema watu wetu wale wale wa Kishafi, wayustahabu mutabi'atuhu, inasuniwa kumfuata muadhini likulli sami'i, kwa kila amsikiaye basi anatakiwa amfuate, amuitikie. Likulli sami'i, kwa kila ambaye anamsikia muadhini, basi istuhiba almutabia, unapendezeshwa kwako umfuate muadhini. Tena min tahiri, haijalishi wewe yuko sawa, uko safi, uko tohara. Yani ukiwa uko tohara ukisikia adhana uitikie. Wa muhdithin, na hata iwe una hadathi hauko tohara, basi wewe unatakiwa ufanyeje? Uitikie. Sio ukasema sasa naadhini mimi siko tohara, itikia. Wa junubin wa haidhi, hata mwenye janaba au mwenye hedhi pia naye anatakiwa aitikie. Sema mimi nina janaba naitikiaje? Unaitikia. Na mwenye hedhi pia. Wa kabirun wa saghiri, mkubwa mdogo, yani mtu mzima mtoto mdogo ambaye ni Rashid. Kwa nini? Li'annahu dhikrun, kwa sababu adhana ni dhikr, ile ni adhkari. Tupo? Wa kullu haul, ndio li'annahu dhikru. Wa kullu haulai, na wote hawa tuliowataja, nani? Tahir, muhdithin, junubun, haidhun, kabirun, saghiru, wote hawa min ahli dhikri, ni miongoni mwa watu ambao wanaruhusika kufanya nini? Kumdhukuru Allah. Aliyekuwa tohara ana sheria kumdhukuru Allah, aliyekuwa hayuko tohara ana sheria kumdhukuru Allah, aliyekuwa sijui ana janaba ana sheria kumdhukuru Allah, aliyekuwa sijui ana hedhi ana sheria kumdhukuru Allah, aliyekuwa mtu mzima sheria kumdhukuru Allah, hata mtoto naye ana sheria kufanya nini? Adhkari. Wote ni katika ahlu dhikr. Tupo? Wayustathna min hadha, lakini panavuliwa katika hili kwamba wote waitikie waliosikia. Almusalli, anavuliwa mmoja mwenye kuswali. Wa kwanza katika wanaovuliwa sina mwenye kuswali. Wewe uko kwenye sala ya adhana yaadhiniwa, wewe hutakiwi kuitikia. Usije ukawa ndani ya sala Allah kuna Allahu akbar Allah, ashhadu an la ilaha, ashhadu an la ilaha illa Allah. Anayeswali, tukisema anayeswali manake yule ambaye wakati wa adhana yeye yumo kwenye sala, huyu yeye na anavuliwa almusalli. Mwingine wa man huwa ala alkhalai, na yule aliyekuwa yuko chooni. Shehe, uko chooni, adhana ya adhini chooni, sio sema hapa sasa uko chooni pale wajisaidia, kuna Allah, kuna Allah, Allah, Allah. Chooni hadhukuriwi Allah. Huyo wa pili anavuliwa. Waljimaa, na yule ambaye yuko kwenye safari ya mjini, kitu kizima. Jimaa, shekhe intokezea huko kwenye safari, shekhe huko adhana ikawa tena we huko una nini huko, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, hayya ala salah, sio? Hawa wao wanavuliwa, hawaitikii, hawamfuati yule muadhini kwa wakati ule. Si kwamba hawana suna ile, ipo kwao, lakini kwa wakati ule wakimaliza shughuli yao wataitikia, maanake wataadhini upya wao. Si shamaliza, itakuwa kama anaadhini upya, anakuja kuitikia akitoka chooni. Kutoka chooni utaitikia, hata kama ishamaliza adhana, usande ulete yako, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, si ndio unaadhini yako tena itakuwa hiyo, lakini lengo lako unaitikia. Fa idha faragha min alkhala, akimaliza haja yake chooni, tabaahu, atamfuata muadhini. Fa idha sami'ahu, akimsikia, wa huwa fi qiraa, yuko kwenye qiraa. Je, ulikaa mwenyewe unasoma Qur'ani, umechukua msahafu unasoma, muadhini akaadhini, au dhikrin, au ulikuwa unafanya adhkari, muadhini akafanyaje? Akaadhini. Au darsin, au darasa, uko darasani alafu ikasomwa nini? Adhana. Au nahu dhalika, au mfano wa hayo, qata'ahu, unatakiwa ukate kusoma kwako Qur'ani, au kama ni darasa usimamishe kidogo. Tupo Je, mikutano nahwahu aliposema au nahwahu, una mkutano wako wa hadhara shekhe, usione raha kwa watu wakwambia waambie. Ukisikia adhana usimame kwanza, alafu waambie. Usimame kwanza uitikie, alafu tena utawaambia au unataka kuambia. Qata'ahu, akate jambo lake lile, wataba almuadhin, amfuate muadhin. Thumma ada, kisha atarejea ila ma kana alaihi, kulifanya lile alilokuwa akilifanya, inshaa, kama ataka kulifanya tena. Ulikuwa unasoma basi umenyamaza kwa kusikia adhana, ukimaliza utaka kwenda kusoma utasoma, akitaka, si lazima. Wa in kana fi sala, akiwa yumo ndani ya sala, je, furidha faradhun, iwe sala ni ya faradhi au naflin au ni ya sunna. Qala Shafi'i wal ashab, amesema Imam Shafi mwenyewe, wal ashabu, na watu wa Kishafi wamesema la yutabi'uhu, ukiwa kwenye sala iwe ya faradhi ya sunna humfuati muadhini. Fa idha faragha minha, akimaliza kuswali, qalahu, atayasema hayo maneno ya adhana na ya taadhini yake. Tupo jamani? Wa fil Mughni, na katika kitabu kinaitwa Al-Mughni cha Ibn Qudama, hichi mwenyewe aitwa Ibn Qudama, ni katika watu wa Hanbalia, katika maulama Hanbali wakubwa sana. Ibn Qudama ana kitabu kinaitwa Al-Mughni. Sasa katika kitabu kinachoitwa Al-Mughni inasema hivi, Mughni inasema man dakhala almasjida, yoyote ambaye ataingia msikitini, fasami almuadhina, akamsikia muadhini adhini, waingia na muadhini adhini, istuhibba lahu intidharuhu, inasuniwa amsubiri. Si pengine ukiingia una tabia ya kuswali rakaa mbili za tahiyatul masjidi, lakini waingia we adhana yasomwa, basi umsubiri amalize, ndiyo ufanye hilo utakalofanya. Kama ni kuswali unaswali, intidharuhu amsubiri, liyafragha, amalize, wayakula, halafu na yeye aseme, wakati anasubiri aseme mithla ma yakulu, mfano wa yale aliyosema, jamaan baina alfadilataini. Hii yote anafanyia kwa ajili ya kukusanya hairi mbili zote, jamaan baina alfadilataini, ili akusanye fadhila mbili. Fadhila mbili zipi? Fadhila ya kwanza ya kuisikiliza adhana na kuitikia. Tupo Atakuwa akakusanya kwamba akasikiliza na kaitikia, alafu na kama ana la kwake anasali fadhila nyingine hizo. Usije ukaona umeingia msikitini adhana yasoma moja kwa moja ukifika tu na suna yako, hapana. Umsubiri amalize ili nawe useme kama ya kwake, alafu utafanya la kwako. Wa in lam yakul kakaulihi, je, ikitokea kwamba muadhini kaadhini lakini mtu hakuitikia, maanake hakusema kama vile muadhini anavyosema, yani kwa upi hakuitikia adhana. Waftataha salata, yeye akafika moja kwa moja akaingia kwenye swala yake, fala basa, hapati dhambi pia, kwa sababu si wajibu, ni sunna ile istuhiba. Akalopita kila mtu anaambiwa istuhiba istuhiba istuhiba, Watakiwa umsubiri uitikie. Je, imetokea kwamba umeingia adhana ya soma na we hukusubiri, umeingia kwenye swala yako moja kwa moja, la basa, hujapata dhambi vile vile, lakini utakuwa umekosa nini? Umekosa fadhila.
Ile adhana kuitikia. Nassa alaihi Ahmad, anasema kalizungumza hilo Imamu Ahmad, kwa sababu Ibn Qudama huyo ndio shekhe wao Imamu gani? Ahmad. Baada ya kuyasema maneno kwenye kitabu chake Al-Mughni, akafunganishia akaegemeza, asema nassa alaihi Ahmadu, ameyaeleza maneno hayo Imamu Ahmad. Muda naona ushaenda, tusimame hapo, kama kuna maswali tuulize inshallah.
Sheikh, nilikuwa na swali moja.
Naam.
Kulikuwa na huyu mwanafunzi ambaye kama alisoma anafahamu utaratibu wa kuadhini, lakini msikitini mwake pale ilikuwa suala ni geni. Yule amekuja kwa ajili ya utaalamu pale, lakini akakimu akakataza je, hapa ule utaratibu ambao kama tayari si wa sahihi au?
Nafikiri sijui kama ulikuwa hujafika shekhe, nilizungumza hivi pale msikitini sigeni, kwa sababu darasa nilisomesha pale kama hivi msikitini, ndipo nilipokuwa nasomesha, ni alisoma pale msikitini kama hivi, ila wale mashekhe wa ule msikiti wao hawakai darasani kwao, halikuwa liliposomeshwa wao hawakulipata, kwa sababu walikuwa hawakai darasani, kwa sababu si wanajulikana mashekhe. Sasa wengine hujiona, unajua kuna kitu kimoja shekhe, ukimuona mtu anakifanya hicho, huyo mtu shekhe, yani mpongeze sana na muombe dua aendelee. Yani kwenye darasa kama hivi, halafu shekhe naye ajulikana shekhe, aje akae, hata kama hakubeba kitabu akayafanyeje, asikilize tu. Watu wana viburi, alionekana anaonekana na mimi nakuja soma, kumbe nitaonekanwa vipi sijui. Tunafahamiana sijui? Watu wengi wanabeba hii kwamba akiingia mule na akikaa, hata kama hakubeba kitabu, basi ataonekana anavyojianza kujifikirisha mwenyewe kwamba nitaonekana mimi na sijui, na kuja kuongeza taaluma kwa huyu, na hataki aonekanwe hivyo yeye, kwa sababu kajengeka kwamba yeye ndio shekhe wa pale tupo, Basi hakai, hata kama hana la msingi huko, atakwenda akakae maskani, kwa sababu si ajua yeye tayari anavyojiona. Kumbe hakuna ajuae bwana, hata mtu mdharau vipi, kuna mambo yayajua wewe huyajui. Mimi hapa kwa mfano nimekaa hapa mbele na kufundisheni nyie, si ndio? Kuna mambo mhayajua nyie, mimi siyajui, yapo haya ndani ya dini hii, sio kila mtu anajua. Kwa hiyo unapomuona mtu anasadaria, kama una muda wa kukaa unataka ufanye, hata kama wajua vipi hukosi faida. Lakini sasa wale mashehe wale ndio kwao lilikuwa geni, lakini pale msikitini si geni. Ndio kwa mfano hapa leo shekhe ni geni hapa msikitini. Sasa itokezee mashallah, pengine Sheikh Haji mfano hayupo hakusikia, au kula hayupo hakusikia mfano, na iwe hajawahi kuliona hilo, ijapo wao hao nimewataja wao hayajua hayo, maana wewe shehe asoma hayo hayajua, lakini tuchukulie hawajawahi kuyaona wao hayo. Sasa siku shehe mkuja ambao wewe njoo ukimu hapa, unakimu, hawa hawatakushangaa wao, lakini sasa unakimu tu, sishangae pale pale pengine Sheikh Haji akwambia hebu simama kwanza, kwa mfano, kwa sababu kwake ni nini? Ni geni. Ndio kilichotokea. Sisha umenifahamu? Hicho ndio kilichotokea. Kwa hiyo mapungufu na kasoro si kwa yule kijana alokimu, hapana, yeye kakimu akiwa sahihi, kwa sababu lile darasa limesomeshwa pale pale na mimi ndo msomeshaji na watu wote wako pale, na alikuja kimu msikiti hule hule, lakini alipokimu wale maamuma hawakumkataza maamuma, ni imamu kumaliza akakimu ya kwake pale pale, kamaliza kukimu kakimu tena pale pale imamu, wakaswali. Alipomaliza kuswali kasimama, piga madongo imamu, rusha madongo, rusha madongo, jamaa kama nitakurushia mawe. Ndio kilichotokea. Wallahu a'lam. Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Allahumma innana juhala fa'alimna. Allahumma inna juhala fa'alimna. Allahumma inna fuqara fa'aghnina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa.